Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki katika ziara yake katika kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi amewaonya wahalifu wote kwamba serikali iko ange kupambana nao.
Siku zenu enyi wakora zimeisha.
Kindiki akisema kuwa kamwe serikali haitaruhusu watu wachache kujificha nyuma ya dini au siasa kutekeleza uhalifu, akisema sheria za nchi zitafuatwa kikamilifu kuhakikisha taifa lina utulivu.
Dini ya Wakristo, tumeona wengine wamejificha katika Ukristo kule Shakahola, wameua watu wengi, mamia ya watu wameuawa na majambazi ambao wamejificha katika makanisa yetu ambayo ni mahali patakatifu. Wanajifanya ati ni wahubiri, au pia ni wahalifu. Wengine wamejificha katika siasa, kama wale wanavunja maduka ya watu na kuchoma tairi kwa barabara ati wanaandamana.
Waziri huyu akiongeza kuwa serikali ina suluhu ya wizi wa mifugo unaoendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini, akisema kuwa kuna watu wanaojificha ndani ya mila na desturi kuwahangaisha Wakenya.
Na wakora wote tutawashughulikia. Hii shida iko hapa ni ya wizi wa ng'ombe, na watu wengi wameleta mambo ya ukabila hapa, wakisema sijui Marakwet sijui ameiba ng'ombe ya Pokot, sijui Pokot ameiba ng'ombe sijui ya Tugen, Tugen sijui ameiba ng'ombe ya nani. Hii ni mambo ya uhalifu, hakuna ukabila uko hapa.
Aidha, aliongeza kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulionelea ni vyema kusitisha maandamano yaliyotarajiwa kufanyika hiyo kesho baada ya kukabiliwa vikali na maafisa wa usalama.
Wiki mbili zilizopita tuliambia maafisa wetu, ebu ngojeni kwanza tuone kama hao watu wanaweza fanya maandamano ya amani. Tukangojea kama masaa mawili kutoka asubuhi saa 2, saa 4, saa 5. Katika hiyo masaa matatu ile uharibifu ilikuwa imefanyika Kenya hii ilikuwa ya ajabu. Wameona cha mtamkuni. They have hawatajaribu tena. Walikaa wakatangaza ingine, wakasema sijui ni kesho. Tukawaambia kujeni. Sasa wameingia kwa nyasi.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.